Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa jina anaitwa Rame Kingusa.
Ndio.
Kwanza nashukuru sana madhabahu ya Inuka Uangaze. Namshukuru Mungu amenitendea kwa njia rahisi sana.
Aha.
Mimi ndani ya miaka 2 nilikuwa na shida, nilikuwa sipati kazi kabisa.
Ndio.
Mimi kazi zangu nafanya mambo ya landscaping designer.
Aha. Ukawa upati kazi.
Nikawa sipati kazi ndani ya miaka 2. Lakini ndani ya hiyo miaka 2 kila bosi akiniita naishia tu kufanya quotation, kazi wanafanya watu wengine. Basi kwenye mwezi wa kwanza shemeji yangu akaniambia, hebu twende kwa Mwamposa.
Ndio.
Kwa Mwamposa pale watu wengi wanasaidiwa na wanafanikiwa. Basi tukawa tumekuja naye hapa. Nakumbuka siku hiyo ilikuwa siku ya kula keki.
Aha.
Basi nilivyokuja siku hiyo tulikula keki. Tulivyotoka baada ya kongamano, tulivyotoka nikashika simu yangu kuangalia, nikakutana na message siku hiyo hiyo.
Siku hiyo hiyo.
Kuna bosi akaniambia kesho njoo uanze kufanya kazi.
Aha.
Kweli kesho yake nikaanza kufanya kazi, nikawa naendelea na ibada hapa. Basi nikawa nachukua mafuta, maji natumia. Lakini maombi yangu nikawa naomba waguso mabosi wangu wote ambao naenda kuomba kazi kwao, waguse ili niweze kufanikiwa kupata kazi.
Ndio, nini kimetokea?
Na kweli nashukuru kazi zilifululiza. Baada ya kumaliza hiyo kazi, kazi zilifululiza sana na mpaka leo mtume.
Zimefululiza.
Nashukuru, nakosa hata ule muda wa kupumzika.
Unakosa mpaka muda wa kupumzika.
Hata ule muda wa kupumzika.
Kazi nzuri zitawazidi kwa jina la Yesu Kristo.